Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Deborah Mwangomo, ni licensed professional counselor associate wa Nevet Counseling Center iliyopo Dallas, Texas. Nevet Counseling Center ni kituo cha kutoa ushauri nasaha, pia tunatoa elimu ya afya ya akili kwa wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo. Tafadhali usipite kwenye channel yetu bila kusubscribe, kulike, kutoa comment na pia kushare video zetu na watu wengine. Karibu sana. Leo tunaendelea na somo letu kuhusu hasira na tutaangalia dalili na athari za hasira iliyofichwa. Kipindi kilichohusu namna unavyoonyesha hasira, nilifundisha namna mbalimbali za watu wanavyoonyesha hasira, na leo napenda kuzichukua zile aina zote na kuziweka katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu wanao externalize, yani wanaonyesha hasira kwa wazi wazi kabisa. Unaweza kumwona mtu anakaripia, anapiga, anarusha vitu. Na kuna watu wanao internalize, yani wanaweka hasira ndani. Kwa hiyo utaona labda zile passive aggressive kama mafumbo, labda chuki au anakuangalia vibaya au mafumbo au vitu vingine ambavyo sio vya waziwazi kabisa. Kwa hiyo kuna aina hizo mbili ambazo tutaziongelea, na leo na focus na ile ya internalizing, yani kuficha hasira ndani. Sasa pia nataka ukumbuke kama kila mtu ana hasira. Hasira tumepewa kwa ajili ya kujikinga na kujihami. Ni hisia ambayo kila mtu amezaliwa nayo. Ziko pale kwa ajili ya kutusaidia kuonyesha watu mipaka, kutoa ujumbe kwamba kuna uonevu, kuna kutotendewa haki, kuna kuumizwa, na mambo mengine mengi ambayo tunatoa ujumbe nayo. Kwa hiyo ni hisia ipo vizuri ambayo ukitumiwa vizuri utasababisha watu waache kukuonea, waache kukuumiza, wakutendee haki. Kwa hiyo ndo uzuri wa hasira. Alafu ni kwa nini sasa watu wanaficha hasira? Ni kwamba tunaanza utotoni kabisa tabia ya kuficha hasira. Ni kwamba mara nyingi watoto wakiwa wadogo wanajifunza tabia ya kuficha hasira kutoka kwa wazazi au kwa walezi wao. Ni kwamba wazazi wengi au walezi, ukimwona mtoto amekasirika, anaonyesha hasira, anajirusharusha labda, au anatupa vitu, au anafanya vitu vya kuonyesha hasira kali, mara nyingi wazazi tunaanza kuwafokea, kuwanyamazisha kwa nguvu, kuwatishia kusudi tu aache kuonyesha hasira. Na mtoto anajifunza kuwa kuonyesha hasira ni kitu kibaya. Kwa hiyo anaanza kuficha kuanzia utotoni, kwa sababu anajua akionyesha hasira atakuwa amekukasirisha na ataonekana vibaya. Kwa hiyo anajifunza kuficha hasira. Kwa ukiwa na hisia, ukiwa umekasirishwa, nyamaza nazo tu hivyo hivyo. Ni somo ambalo tunawafundisha watu kuanzia utotoni. Na bahati mbaya sana kwamba watu wanaambiwa wanyamaze, lakini labda hapewi pia kwa badala ya kuonyesha hasira kwa namna mbaya anaonyesheje, hawaambiwi namna nyingine ya kuonyesha hasira. Kwa hiyo anajifunza tu kunyamaza, anajua ndo nataka kuonekana vizuri hivi, ndo inatakiwa uonekane vizuri this way. Alafu wengine wanaficha hasira kwa sababu wanataka kutunza mahusiano. Ni kwamba huyo mtu ambaye hana ujuzi wa kuelezea mahitaji yake, ni kwamba hata kama kuna shida kwenye mahusiano atanyamaza kwa ajili ya kutaka kutunza hasira, kwa sababu ataonekana mbaya akionyesha kama amekasirika au akiweza kujielezea kama amekasirishwa. Alafu kitu kingine ni stigma au tabia ya kuonea aibu hasira. Inapoonekana hasira ni hisia mojawapo kati ya hisia ambazo zinaonewa aibu sana. Mara nyingi tunalinganisha na ukorofi na ugomvi na vitu vyote vya kukosa ustaarabu. Kwa hiyo ndio maana watu hataki kuonekana negatively, anaamua kuficha hasira na maumivu yake anatunza moyoni. Alafu mila na desturi pia zinasababisha watu wafiche hasira, kwa sababu unakuta mara nyingi kwenye jamii zetu mtu anayeonyesha hasira anaonekana kama ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo ni mbaya sana, ni mkali sana, au ni vipi? Wakati anayeficha hasira anaweza kama amefanyia kitu kibaya sana na akikaa tu kimya hivyo atasifiwa. Kwa hiyo yani huyo ni mtulivu, amekasirishwa lakini ametulia tu. Lakini mkumbuke hata huyo aliyetulia inawezekana ametulia lakini ana maumivu ndani. Amenyamaza nao kimya, lakini kuna vitu ambavyo vinamuumiza sana. Kwa hiyo tukumbuke kama hata wanaonyamaza bado wana maumivu makali ndani. Alafu pia hasira inawezekana pia ime stem kutokana na tabia za oppression, za kuonewa. Ni kwamba kama siku zote za maisha yako ulikuwa labda husikilizwi, unaonewa, au hata kujielezea husikilizwi, ni kwamba unajifunza kutunza maumivu yako ndani na kutoonyesha hisia zako, kwa sababu hata ukionyesha ni kwamba husikilizwi. Kwa hiyo umekata tamaa, umekuwa helpless, umekuwa hopeless, umeamua tu kwa okay, kwa sasa hivi hata nifanyiwe kitu gani nitanyamaza tu, nitazitunza hasira zangu ndani. Alafu mfano mbaya kutoka kwa walezi au wazazi ni kwamba saa nyingine watoto wanakopi tabia walizokuwa nazo wazazi wao. Wazazi wenye kulipuka mara nyingi wanaweza wakatoa mtoto hata mmoja anayelipuka, na wazazi wanaoficha hasira nao watoto wao wanaweza wakakopi kuwa kuficha hasira ndo njia nzuri ya kudili nazo. Sasa ni dalili gani zinaonyesha kama ni mtu anaficha hasira? Ya kwanza ni passive aggressive behavior.
Zile tabia za kuonyesha hasira kwa namna ya chini chini kama kejeli, mafumbo, kununa, chuki. Mtu hajakwambia chochote lakini unaona kabisa mtu ana chuki sana, unajua kabisa ana hasira na mimi. Alafu kingine kujitenga, ni kwamba kwa sababu hataki kuonyesha hasira, kwa hiyo labda akikasirika dawa yake anaona kama akae mbali na watu, kwa hiyo anaweza akawa anajitenga na anaishia kuwa mpweke. Jingine depression. Watu wanaosumbuka na hasira wanasumbuka sana na depression kwa sababu wanakuwa na huzuni siku zote. Kingine ni kulipuka ghafla, kusikulingana na tukio au kulipuka kwenye watu ambao hawahusiani kabisa na hasira yako. Ni kwamba hasira kama hisia ni kwamba itatafuta tu outlet, sehemu ya kwenda kutokea. Kwa hiyo unakuta mtu amekasirishwa, kwa mfano labda amekasirishwa nyumbani anaenda kulipuka kazini, au amekasirishwa kazini anaenda kulipuka sehemu nyingine, au mzazi ana hasira analipuka kwa watoto. Hiyo tunaitaga displacement, ambayo ni kuonyesha hasira kwa kitu ambacho unaona kama ni easy kuexpress kwake, kitu ambacho hakikusikii sana. Ndio hivyo unakuta labda mtu umekasirishwa kazini, unapiga honi njia nzima unaporudi nyumbani kwa sababu una hasira. Alafu watu wanaoficha hasira wanasumbuka na stress za muda mrefu. Ni kwamba kwa sababu ametunza mambo magumu ndani kwake, ni kwamba atasumbuka sana na stress za muda mrefu, na badala hizo stress mara nyingi zinaharibu immunity, kinga mwilini, na utasumbuka sana magonjwa ya vichwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya ini. Alafu wengi pia hasira za kujificha ni kwamba wanasumbuka na ile self harm au hatari ya kujidhuru. Mfano kama watu wanaojiua ni wengi, unakuta alificha hasira, hajaongea, ametunza mambo moyoni muda mrefu, alafu mwishoni anaenda kujidhuru. Alafu wanaoficha hasira mara nyingi wanaishia kuteseka kwa muda mrefu kwa sababu hasemi maumivu yake. Kwa hiyo anaishia kujiumiza, ndio wao mara nyingi anaishia kuumia muda mrefu, ndio mara nyingi unaweza kukuta ameenda kumaliza maisha yake ili asiendelee kuteseka tena kwa sababu ametunza hasira muda mrefu. Alafu wanatumia sana poor coping mechanisms, njia mbaya za kutuliza maumivu. Mfano wanaoficha hasira mara nyingi kwa sababu hawasemi, hawazionyeshi, mara nyingi atatumia njia nyingine ya kuweza kumsaidia aweze kucope nayo maumivu ambayo yanatokana na kusababishiwa hasira, kuepuka maumivu. Mfano wengine unakuta ni anatumia kazi, labda atafanya kazi sana, au ndio wale watu hawapendi hata kurudi nyumbani, anafanya kazi muda wote, anafanya kazi kwa bidii, overworking, kusudi aepukane labda na mawazo ya hasira au na watu wanaomsababishia hasira. Au wengine pombe, umesikia watu wanasemaga ninywe pombe nipoteze mawazo. Ni kwamba mtu mwingine atatumia pombe kucope na hasira, madawa ya kulevya, chakula, mtu anaanza kula sana ni kwa sababu tu anatafuta comfort, au shopping. Mwingine ataanza kushop sana kwa sababu ana maumivu, anatafuta kitu cha kumfariji, kumfanya ajifeel better. Alafu maumivu ya kichwa, misuli, uchovu usioisha, kushindwa kujitetea mara nyingi, kwa sababu kama hujui jinsi ya kuonyesha hasira au kujifunza kuficha hasira, ni kwamba hutajua hata kujitetea. Kwa hiyo utakuwa unavumilia mambo mengine mengi tu ambayo usingetakiwa kuvumilia. Alafu kutofurahia maisha, ni kwamba kama unaishi hivyo na stress kila siku au na mambo yanakuumiza kila siku moyoni uyashughulikie, ni kwamba utakuwa unaumia sana na unateseka sana paka maisha, huna furaha siku zote. Sasa nataka ujue pia kuficha hasira, kuficha hasira sio better option. Kuna madhara kama kawaida. Madhara yale yale yanayowapata watu wanaoonyesha hasira ndio madhara yanayowapata pia watu wanaoficha hasira. Kwa hiyo sio kitu better kama vile tunavyoona kwa mtu anasema mtu ameficha hasira unamuona kama ni mtu mzuri kiasi. Sasa nataka ujue jinsi gani unaweza kuepuka tabia ya kuficha hasira. Jambo la kwanza ni kwamba badilisha mtazamo. Kama una mtazamo kama kuonyesha hasira ni kitu cha aibu au ni kitu kibaya, inabidi ubadilishe mtazamo kwa sababu hasira ni kitu kizuri kwa ajili ya kutoa ujumbe kwa watu wengine. Alafu jitambue. Ni vizuri sana kujitambua kama una tabia ya kuficha hasira. Kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaoficha hasira hawajitambui kama wana hasira. Yeye atasema labda mimi ni mpole au mimi natulia tu nikipata hasira, lakini ukidig deeper unagundua kama mtu naye ana maumivu kama mtu anayeonyesha hasira. Kwa hiyo jitambue na usijihukumu, kwa sababu inawezekana huko unaficha hasira hivyo ni kwa sababu ya mazingira. Mazingira yanasababisha sana kusababisha tabia, kwa sababu kama labda ulikuwa usikilizwi au unaonewa kila siku au unanyamazishwa ukionyesha hasira, lazima utajifunza kuficha hiyo hasira ili usikwaze watu au usionekane mbaya. Alafu nataka kuwakumbusha wazazi kwamba ni vizuri sana kuwaruhusu watoto kuexpress emotions, kuonyesha hisia zao hasa za hasira. Ni kwamba tuwafundishe kuanzia utotoni kuwa ni vizuri kuonyesha hasira, ila pia tuwa reframe, tuonyeshe kuwa waonyeshe hasira kwa namna nzuri. Ni kwamba kama mtoto analia, badala ya kumwambia tu nyamaza nitakupiga, tulia, Sio vizuri, unaonekana sijui wa ovyo, usifanye hivyo. Badala yake muonyeshe, aonyesheje hizo hasira, afikisheje ujumbe, kwa sababu kama nilivyosema, hasira ni ujumbe, mtu anaonyesha kama mambo yako sawa, anatendewa haki, hajaonewa au hajapata haki zake. Kwa hiyo yani muonyeshe mtoto atumie maneno ya kufikisha ujumbe kwa watu, na sisitiza communication skills kwamba atumie maneno akiwa ametulia kabisa na afikishe ujumbe kwa namna nzuri kabisa. Kwa hiyo ni njia nzuri sana kuwafundisha watoto hasa utotoni, kuwafundisha communication skills, kwa sababu itawasaidia sana siku zote kuwa ukiwa na hasira usirushe vitu, badala yake ongea kwa namna nzuri ili usaidiwe. Kwa hiyo tujifunze wazazi tuweze kumodel hiyo tabia ya kuwasikiliza watoto wetu wanapokuwa wamekasirika, badala tu ya kumfokea, kumnyamazisha, tuwasikilize na uredirect hiyo tabia, kwa badala ya kufanya hivi fanya hivi, aonyeshe kwa njia ambayo ni nzuri. Alafu kumbuka, kuficha hasira kuna madhara ya kimwili na kiakili. Tunaona ndo magonjwa ya kuumwa vichwa, misuli, vichwa, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo. Alafu kiakili wengi wanapata depression, anxiety, hatari za kujidhuru, za kujiua. Wengi ni wanaoficha hasira wanakuwa hivyo. Alafu kumbuka kwamba huwezi ukaficha hasira siku zote. Kama hisia yoyote ambayo huwezi ukaificha, hisia lazima utaionyesha. Hisia ya upendo utaionyesha, hisia ya chuki utaionyesha, hasira pia inaonekana. Kwa hiyo kama ule wimbo unavyoimba kuwa penzi ni kikohozi kuficha uwezi, leo nakukumbusha kuwa pia hasira ni kikohozi kuficha pia uwezi, kwa sababu ukificha hasira bado itakuwepo huko ndani na itaenda kuholea sehemu nyingine ambayo maybe hata usingependa, au itaenda kukohoa vibaya. So usifiche hasira. Alafu nataka pia ufahamu kama research zinaonyesha kama asilimia 58 ya watu hawajui umuhimu wa kutafuta msaada wa kupata kutuliza hasira. Ni kwamba hawafahamu hata kama kuna umuhimu wa kutuliza hasira. Ni kwamba mtu anaona kama hasira ni kitu cha kuaibisha, cha fedheha. Kwa hiyo labda hajui hata kama kuna jinsi ambavyo unaweza ukapata msaada wa kutuliza hizo hasira. Na napenda ujue kama wataalamu wa akili wapo, wanaweza kukusaidia kuweza kufahamu hiyo shida, kufahamu chanzo chake na kufahamu namna wanavyoweza kusaidia, kama ni kupata counseling, ukajifunza coping skills na self control, communication skills. Na pia kuna madaktari psychiatrist wanaweza kusaidia kuweza kupima na kujua kama kuna shida kwenye ubongo, kwa sababu hasira pia ni dalili kwamba unaweza kuwa na shida ya matatizo ya afya ya akili. Mara nyingi watu wenye hasira ambao kama ni mental health issue ni kwamba kuna imbalance kwenye, yani kuna sehemu za ubongo ambazo hazifanyi kazi vizuri, especially prefrontal cortex, hii frontal lobe inakuwa labda ina some deficits, na pia sehemu ya emotion, sehemu ya hisia pia nayo itakuwa labda ina matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuona wataalamu ili uweze kujua shida yako na uweze kupewa madawa. Kuna hasira nyingine mpaka unatakiwa upewe dawa ili kuweza kubalance hizo mood ambazo zinakusumbua mara kwa mara. Alafu kuna mtazamo mbaya kwa watu wanaoonyesha hasira na kuweza kuwasifia watu ambao hawaonyeshi hasira, lakini kumbuka kwamba namna zote zikienda kuonyeshwa kwa namna mbaya sio nzuri kabisa na zinaleta madhara yale yale. Kwa hiyo mtu mwenye hasira anayeficha kuna madhara, na mtu anayepasuka naye kuna madhara yake makubwa tu vile vile. Na kumbuka kwamba hata hasira iliyofichwa inaweza kukuathiri kiakili, kimwili, kijamii, kimahusiano na katika kila hali. Kwa hiyo usione kama ina unafuu kidogo, hapana. Kama unaficha hasira, labda kama haikudhuru, kama inakudhuru inatakiwa uishughulikie na ujifunze communication skills, kuweza kujielezea kwa namna inayotakiwa ukiwa umetulia kabisa, ili uweze kusolve matatizo yako badala ya kuficha hasira ukaumia ndani na ukaenda kulipuka sehemu nyingine ambayo haitakiwi, au kwenda kufanya kitu kibaya cha kujidhuru au kudhuru watu wengine kwa sababu ya hasira ambayo umeitunza ndani. Na kama umependa hii content, please usiache kusubscribe, kulike, kutoa comment na pia kushare video zetu na watu wengine. Asante sana.